Yako mambo ambayo Mungu alisema na mimi
There are things that God spoke to me,
hasa kwa habari hili ya anga la saba.
especially about the seventh heaven.
Anga hili la nchi yetu limekuwa ni anga lenye kuwadhoofisha mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani naongelea baba zetu wa kiroho na watu wengi ambao Mungu anawapa neema ya kuinuka katika taifa.
The mighty men of faith that God gave to this country have been weakened.
Ndio maana utaona watu wanainuka lakini ghafla wanazimika au ghafla wanabadilisha mwelekeo.
That's why you see people are coming up, but suddenly they go down.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho anga lina shida.
Because in the spiritual realm,
Yako mambo kama manne ambayo Mungu anategemea kama kanisa katika anga hili la saba tutembee kwayo.
there are four things at least that God expects us to move on at this seventh heaven.
Kwa sababu katika anga hili utukufu wa Mungu utakuwa mkubwa sana.
Because in this heaven, glory of God will be so great.
Neema ya Mungu itakuwa kubwa sana. Na Mungu atakuwa anajifunua na kujidhihirisha kwa namna za ajabu mno.
And God will reveal himself and manifest himself in a very strange way.
Sasa Mungu anategemea mambo manne kwa kanisa.
So God expects four things for the church and continue.
Katika anga hili Mungu anahitaji tutembee katika maarifa na hekima ya kimungu.
In this seven, God expects us to walk in the faith and knowledge of God.
Kwa tafsiri nyingine tutembee katika ukuaji.
In other words, we have to walk in grow in maturity of word.
Wewe ambaye unaendelea kukua, hakikisha unaendelea kukua kiroho,
So the person who is continue to grow, continue to grow in terms of revelations.
ili adui asije akachukua advantage ya uchanga wako kukuua.
Go.
Ndipo kanisa litaendelea kuinuka na kutanuka,
That's when the church will continue to grow and multiply.
na hata kuzimu itakavyoendelea kujaribu kulitafuta haitafanikiwa,
And even the hell, when it tries to continue to change, to challenge it, it won't prevail.
maana itakutana na watu ambao wamekua na wameongezeka.
Because the hell will encounter people who are matured in the spirit.
Wangapi wamenielewa nilichosema? Punga mikono yako namna hii. Asante sana. Jambo la pili, katika anga hili Mungu anatufundisha kujifunza ama kujifunga utii na unyenyekevu kwa Mungu,
The second point, in this heaven, God is teaching us to gird ourselves with obedience to God,
tukikumbuka sisi ni watu tu
remembering that we are only human.
na sisi ni vyombo tu. Mungu atatenda mambo ya ajabu hapa.
God will release very strange things here.
Atamtumia mtumishi wake,
God will use his minister.
utaona miujiza ya ajabu hapa.
You will see strange miracles.
But we need to remember
Lakini napasa tukumbuke,
we are just vessels,
sisi ni vyombo tu.
na tunapaswa kumrudishia yeye utukufu na heshima.
And we are supposed to return all the glory and honor to God.
So kila mmoja ajue, ukiwa ni mchungaji kwenye zoni na mahali mbalimbali, unaona Mungu anajifunua,
So everyone should know, if a pastor in the zone, you see God revealing, manifesting himself,
kumbuka wewe ni mwanadamu tu
remember you are only a man
ambaye Mungu amekupa upendeleo wa kusimama mbele yake.
that God has favored you to stand before others.
Chochote ambacho utaona Mungu anafanya kwenye madhabahu hii
Whatever God is going to do in this altar,
kuanzia sasa na kuendelea,
from today onwards, you are supposed to know.
unapaswa tu kujua. Kwa tafsiri nyingine, Mungu atafanya vitu mpaka watu kujiuliza hawa ni watu au sio watu.
Why? Because God is going to do things, people will ask themselves, are these humans or what?
So usije ukaja ukafikiri kama sisi ni tofauti na wanadamu wengine.
So don't come and think we're different from other men.
Mtume Petro alipokutana na Kornelio,
When Apostle Peter came across Cornelius,
maandiko anasema Kornelio aliinama akamsujudia.
the Bible says Cornelius went down to prostrate.
Akamwambia, hapana, mimi naamini mtu kama wewe.
He said, no, I'm also a man, just like you.
Kwa sababu alikuwa anashangaa, yawezekanaje mtu ni muote kwenye ndoto?
Because he was surprised. How come I see a person in dream?
Yaani malaika ananitokea kirahisi, ananiambia mtafute fulani, simjui, simfahamu.
The angel appeared to me simply. And he said, go to look for Saul. I don't know the man. I've never understood him.
Alipomuona tu namna yake akasema no, yamkini malaika amenibana, yamkini huyu naye ni malaika kama yule.
When he saw like this, he said, no. Peradventure, the angel called me. Peradventure is also an angel.
Akainama akasujudu.
He bowed down.
Kwenye huduma hii nimeona miujiza ya ajabu.
In this ministry, I've seen strange miracles.
Nimeona watu wanasafiri mikoani na sehemu mbalimbali.
I've seen people traveling from up country.
Wengine waliota ndoto tu, sijawahi kutana nao physical, sijawahi kaa nao kikao.
Some, they dream about me. I've never met them physically. I've never met them face to face.
Waliota tu ndoto.
They dreamed.
Wengine waliota na wavusha, wengine waliota naongea nao, wakatafuta hapa mpaka wakafika.
Some dream I'm crossing them up. Some dreamed I talked to them. They located here until they came.
Sasa kama Mungu alikuwa anafanya hayo katika hayo maanga tuliyopita, sasa kwenye hili anga tunaloliendea itakuwa ni zaidi.
So if those things God did in the past heavens, so in this heaven that we are moving in is going to be more.
Lakini we need to remember we are just vessels.
But inapasa tukumbuke, sisi ni vyombo tu.
Nasisitiza haya kwa sababu haya ndio yameua watu wengi ambao Mungu aliwaamini.
I emphasize this because this has killed many ministers that God trusted.
Watu ambao walitembea na nguvu za Mungu kwa kiwango cha kutisha,
People walk the power of God in the very high level.
wakafanya miujiza mikubwa kwenye hili taifa kupita
They performed the miracles in this nation beyond understanding.
Lakini ikafika mahali watu wakaona sasa hawa si watu tena, ni kama miungu.
It came a point the people took them as God.
Wakaanza kuwanyenyekea na kuwaabudu.
They started to worship them.
Baadaye Mungu haondokagi kwa mkupuo, Mungu anaondoka polepole.
Slowly God started to withdraw from them.
Mnaweza mkabaki na jengo la kanisa lakini Mungu hayupo.
You can remain with the building of the church, but God is absent.
Unaweza ukabaki na jina lakini Mungu hayupo.
You can remain with the name, but God is not there.
So Mungu analifundisha kanisa haya.
So God is teaching the church these things.
Chochote unachokiona Mungu anafanya, hata kama akifanya kupitia wewe,
Whatever you see God is doing, even if he can do it through you, you can sing and God can come down.
unaweza ukaimba Mungu akaonekana. Usije ukasahau ya kwamba Mungu anataka ujue kunyenyekea na kujifunza kwa Mungu.
Don't forget that God wants you to know to humble yourself and to learn from God.
Taifa la Tanzania watu wamekuwa wanamuomba Mungu, kwa nini?
The nation people have been praying to God.
Kwa nini watu hawasimami kwenye kiwango kile kile Mungu alichoweka?
Why people don't maintain the level God has given them?
Wakati Mungu ananiingiza kwenye anga la saba la kiutumishi,
When God brought me in the seventh heaven in the ministry, he said, what is killing others ni roho ya kuonekana.
aliniambia kinachoua wengine it is a spirit of visibility, and that is pride now.
Na hiyo ni kiburi.
So kitu gani kimeshikilia anga la saba kwenye taifa hili?
So what is holding the seventh heaven in this nation?
Hii ni wape tu neema na wale ambao ni watumishi wengine vijana wanaonyanyuka, wanaomtafuta Mungu, wanaotaka anga lifunguke kwao.
Let me just tell this to the other ministers who want the heaven to open before them.
Ni mpaka pale ambapo tutatamani Mungu aonekane na sio sisi.
And until when we wish God to be seen and not ourselves.
Na unaweza ukajitahidi kuanza kutaka Mungu aonekane, baadaye alipoanza kuonekana ukataka umweke pembeni, utokee wewe kwanza alafu yeye akae nyuma.
You can begin wanting God to be seen first, but later on, you want you to go first before God.
Hii ndio inapiga hata waimbaji wetu wa Injili.
This attacking our gospel singers.
Tatizo hili halipo kwa wachungaji na maaskofu peke yake.
This not only for the pastors and the bishops only.
Tatizo hili lipo hata kwa waimbaji wa Injili.
The same problem is also the gospel singers.
Watu ambao walitegemewa wawe nuru na mwanga kwenye taifa ndio wamekuwa wanaleta migawanyiko na ajabu nyingi.
People expect to be the light to this nation and the ones causing disunity in the churches.
Kwa nini ilifika mahali wakamweka Mungu nyuma alafu wao wakatokea mbele?
Because it came a point they put God behind, they were in front.
Sasa rafiki yangu, wewe umetokea mbele na hauna silaha, mwenye silaha umemweka nyuma, shetani atakufanya nini?
So you are so
Lakini jambo la tatu, Mungu anataka kanisa
the third thing that God wants the church,
kutembea kwa umakini. Usichukulie vitu kawaida.
don't take things for granted.
Be sensitive.
Kuwa makini.
Kuna watu wengine ambao Mungu atawaleta watu karibu yenu.
Some people God will bring close to you.
Anataka uwe makini, ujue kwamba anatakiwa kuhubiriwa. Anayehubiri awe sensitive.
The one who preaches must be sensitive.
Anayefanya kazi awe sensitive.
The one who is a worker being sensitive.
Kuna milango mingine watu watafunguliwa na Mungu ambao hawajaitegemea hata.
Unexpected gates of blessings will be opened by God.
Sasa kama hutakuwa makini, maanake utakupita huo mlango.
If you are not sensitive, that gate will bypass you.
Jambo la nne na mwisho,
The fourth and the last point.
anga hili la saba
This seventh heaven,
ni anga la maombi na dhabihu. Tutatoa sana kwa Mungu.
we shall give a lot to God.
Kwa nini? Kwa sababu ni anga linalohitaji maombi na dhabihu.
Why? Because in the heaven that requires prayers.
Kwa nini? Kwa sababu adui nao na maajenti wa kuzimu
Because the enemy and the agents of hell,
hawataacha kushindana.
they will never stop to fight against.
Shetani atashindana na watu mpaka mwisho.
Satan will die hard fighting against people.
Lakini tunapaswa kujua ni kwa njia ya maombi na dhabihu tutashinda.
But you're also supposed to know it's through prayers and also offering that you shall overcome.
So yeyote unayenisikiliza hapa, moja kati ya kitu unatakiwa ukizingatie sana, tembea katika maombi na dhabihu.
So among the things you have to be careful with, walk with the prayers and also offering.
Unapoisikia sauti ya Mungu inakusemesha kuomba,
When you hear the voice of God telling you to pray, pray.
omba. Unasikia sauti ya Mungu inakusemesha kutoa dhabihu,
The voice is telling you to give offering, give offering.
toa dhabihu. Kwa sababu anga hili linahitaji waombaji na inahitaji watu wanaojua maana ya kutoa.
Because these heavens, it needs prayer, people. It also the people know what the meaning of.